Kuwa balozi wa Kristo. Fungua Korinto wa pili sura ya 5 kuanzia mstari wa 17. Moja, tusome wote.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anaishi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
Amen. Mstari wa 20a anasema, so we are Christ's ambassadors. Sasa kwa Kiswahili ameandika sawa, sasa tu wajumbe wa Kristo. Sasa nataka tujifunze kwa sehemu kusudi la Kristo kwenda msalabani. Alikuwa anatafuta mabalozi. Kama hatujaa mabalozi, bado hatujaonyesha kazi ya msalabani imefanikiwa katika kusudi lake lote. Sasa tunapozungumza balozi, an ambassador, tunamzungumzia nani? Kwa sababu hili neno ni common. Mpaka mtaani kwako linatumika, kuna balozi kwa nyumba 10 pale. Lakini tunaposema kama watu wa rohoni kwamba sisi ni mabalozi wa Kristo, tunazungumzia kitu kizito kikubwa mno ambacho gharama yake Kristo alilipa yote pale msalabani. Hakuna kitu Yesu hajafanya ili sisi tuwe mabalozi wake. Sasa huyu balozi ni nani? Ni nani? Tumesema balozi ni mwakilishi. Mwakilishi. Na sio mwakilishi wa mwanadamu. Sio mwakilishi wa vikundi vya wanadamu. Lakini unapoitwa balozi wa Kristo, wewe ni balozi wa mbingu. Kwamba uko hapa duniani unamwakilisha Kristo Yesu. Kwa maana ipi? Wewe ni mbadala. Ni mbadala wake. Oh, sijui kama kuna mtu anaamini jioni ya leo. Naweza nikawa kama naongea kitu kikubwa ambacho unajiona kama au fit in, lakini unatakiwa ukubali, kwa sababu hivyo ndivyo ipasavyo, kwamba wewe unatakiwa kuwa mwakilishi halali wa Kristo Yesu. Kwa Kristo Yesu hawezi kuonekana kama yeye, lakini ukionekana wewe, ameonekana yeye. Anasema balozi ni yule anayefanya kwa niaba.
Oh, great. Anayefanya kwa niaba. Yaani afanyi kwa ajili yake, anafanya kwa niaba ya anayemwakilisha. Kwa akiongea ni kwa niaba, akitenda ni kwa niaba, akionekana ni kwa niaba. Chochote alivyo na alivyo navyo anafanya kwa niaba ya Kristo. Huyu sio mtu mdogo. Na usiku wa leo aliyeketi hapo ni balozi wa Kristo katika jina la Yesu. Sasa balozi anaandaliwa ili achukue ofisi ya ubalozi, kwa sababu hii ni ofisi nyeti, ofisi ambayo unabeba siri zote za mbingu, siri zote za moyo wa Mungu. Hakuna siri ya Mungu ambayo hataifunua kwa mabalozi. Lakini ubalozi anaandaliwa. Very important. Sasa nini maandalizi ya balozi? Anahitajika afanye nini ili awe kwenye maandalizi ya mfaayo kutumika kwenye ofisi ya kibalozi? Ah, haleluya. Mwambie jirani yako, wewe ni balozi. Tumesoma kidogo hapa. Fungua tena Korinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Moja tusome.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Sasa ubalozi, hitaji lake la msingi ni yule mwamini anapaswa awe ndani ya Kristo. Anapaswa awe ndani ya Kristo. Kwa maana ipi? Anapaswa aingie kwenye utawala wa Kristo au utawala wa neno au utawala wa maongozi ya Roho Takatifu. Huyu mtu anaanza kutambuliwa kama kiumbe kipya. Unapomwona balozi, unakiona kiumbe kipya. Huyu mtu anaanza kuishi sio kwa matakwa yake, afuati matakwa yake, anafuata matakwa ya yeye aliyemuita akae ndani yake. Very important. Bwana asifiwe. Sijui kama mnanifuata. Tunapokuwa ndani ya Kristo, unajua huo ndio Ukristo wenyewe, kwa sababu hamna kitu unachokiishi cha kwako wewe. Kila anachosema, kila anachokuagiza, kila anachokutuma, hicho ndicho maisha yako. Uko tayari uonekane kituko wa vituko, lakini wewe unamuishi Kristo. Haleluya. Sasa huyu mtu anaishi ndani ya Kristo, huyu mtu amejikana, amejikana. Oh my God. Kwa maana ipi? Amekufa kwa habari ya kufuata kawaida ya mambo yake yeye mwenyewe. Amekufa. Sio kwamba anajitahidi, amekufa. Cha kwake kipaumbele na cha nafasi ya kwanza ni kile Mungu anasema. Na waona watu jioni ya leo wamekaa hapa katika jina la Yesu. Nasema na waona watu waliokufa kwa ajili ya mambo yao.
Oh my God. Tutasoma kidogo maandiko. Kolosai 3. Fungua moja na mimi Kolosai 3. Tutasoma hapo mstari wa 2 na wa 3. Moja tusome.
Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Kwa hiyo anatuambia tuyafikiri, tuyanene, tuyatende yaliyo juu, yani ya neno, sio yaliyo katika nchi, kwa sababu kwa habari yetu tumekufa, na hata sasa tunapoishi hatuishi kwa ajili yetu, tunaishi katika Kristo, na huyo ndo balozi. Haleluya, haleluya. Sasa huyu balozi ambaye ni mwakilishi, ambaye pia hufanya kwa niaba ya Kristo, yeye ana sifa ya ajabu. Amepewa namna ya uungu hapa duniani. Kwa hiyo huyo mtu balozi, yeye anatajwa pia kuwa Mungu. Very important. Anatajwa kuwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anauishi uungu, anawakilisha uungu, anafanya kazi kwa niaba ya uungu na sio kwa ajili ya maisha yake. Hey. Oh, great God, great God. My God, thank you Jesus. Tuangalie kidogo maandiko. Fungua moja na mimi Zaburi 82 mstari wa 6. Tusome wote, mmoja, twende.
Ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia.
Anasema, I said you are gods. Na hii gods hajaiandika kwa G kubwa, ameandika kwa G ndogo. Sasa tukianza kumsifu Mungu, anasema mimi ni Mungu wa miungu. Hiyo miungu ndio wewe na mimi. Anasema I said you are gods since you judge on my behalf as my representatives. I said you are gods indeed. All of you are children of the Most High. Hallelujah. Sasa hii kipengele cha pili kwamba sisi ni watoto wa yeye aliye juu tunakikubali. Lakini hapa uungu wetu unasimama kwa sababu sisi ni wawakilishi. Pili, sisi tunafanya kazi kwa niaba yake. So ametuvisha namna yake na ametupa namna yake, anatutambulisha pia kwa namna yake. Oh my Lord Jesus. Tutasoma tena Yohana Mtakatifu sura ya 10 na mstari wa 34 mpaka 35. Tusome.
Yesu akawajibu, Je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka.
Anasema so men are called gods, not gods with great G, gods with small g. Si mimi ndo nimewaita ninyi ni miungu.
Kwa kuwa ninyi mmejiliwa na neno la Mungu. Hamwiti tena wanadamu wa kawaida, ninyi ni miungu, mpo kuniwakilisha, mpo kufanya kile ambacho ninapaswa kufanya. Haleluya. So ndani yako Mungu ameinvest neno lake, na neno lake ndio yeye mwenyewe. Kwa kutokea ndani yako anafanya mambo watu wanaona ni mwanadamu anafanya, lakini kutokea ndani yako amejiunga na roho yako kufanya mambo yake hapa duniani kwa wewe uliyevaa mwili. Ili mwili lisikudanganye, wewe ni mwakilishi wa Mungu katika jina la Yesu. Nasema wewe unafanya kwa niaba ya Mungu. So wewe ni balozi. Oh, great God. Sasa hawa mabalozi wamepewa neema kwa sababu balozi ni honorable, ni mheshimiwa. Balozi sio mtu mdogo. Kama unaziwakilisha mbingu, vile alivyo ndivyo vinavyofanyika kwenye maisha yako. Mimi nakwambia hata kama kwa nyama haujaona, lakini wewe ni mwakilishi wa mbingu katika jina la Yesu. Unahitaji macho yako yafunguliwe sasa uweze kuona na kujitambua kwamba mimi ni balozi na ni mwakilishi wa Mungu. Chochote wanadamu wanachokihitaji kutoka kwa Mungu watakikuta kwangu katika jina la Yesu. Haleluya. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Bwana amesema ninyi ni miungu, ninyi ni wana wa Mungu aliye juu. Oh, siwezi kukataa ya kwanza nikakubali ya pili. Ya kwanza na ya pili inatembea pamoja. Nimesema ninyi ni miungu, tunamwakilisha Mungu, tunafanya kwa niaba ya Mungu. Acha maisha yako yaonekane hivyo. Popote unapoingia watu waelewe hiyo. Popote unapofanya chochote watu waione hiyo katika jina la Yesu. Asiwepo kudharau, asiwepo kupuuzia, asiwepo wa kukuonea aibu. Wewe ni Mungu. Oh my God. Unajua kwa Kiingereza inatofautika. Sasa kwa Kiswahili mwingine anapata hofu, mimi na hali yangu hii nijiite Mungu. Nataka nikwambie ndani umeshakamilika. Huu mwili usikudanganye. Ndani umekamilika. Hao waliojiliwa na neno, wenye neno, wanaoliishi neno, hao ndio miungu, ndio mabalozi, ndio wawakilishi. Watu kutoka kila kona waje kuchukua neno kwenye kinywa chako, waje kuchukua majibu ya neno kwenye kinywa chako. Hautaishiwa jibu, kwa kuwa uweza wote wa neno unakaa ndani yako na sio mbinguni tena. Bwana amewekeza. Oh, hebu mshangilie Bwana kwa ajili yako. Sasa hao watu ni waheshimiwa. Kwa huduma za kimalaika zinafanya kazi kwenye maisha yao. Mungu ameachilia malaika wasiohesabika wawatumikie mabalozi, sio watu wanaokuja kanisani, mabalozi. Unapofika level ya ubalozi, una watumishi wengi my dear, una watumishi wengi. Haleluya. Mwambie jirani yako, hawaoni watumishi wangu. Watumishi ni wengi ulionao. Tutasoma kidogo. Oh, great. Fungua moja na mimi Waebrania sura ya kwanza na mstari wa 14. Naamini tumefika moja, tusome.
Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu?
Rudia tena tusome.
Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu?
Au malaika ni roho zitumikazo, zimeachiliwa purposely kuwahudumia na kuwatumikia waliopewa kurithi wokovu. Haleluya. Nani aliyepewa kurithi wokovu? Ni sisi. Sasa hao malaika wameamriwa, wameagizwa. It is a command of your father kwamba nenda kamtumikie Theodora. My God, Jehovah. Huku duniani watu wanakuona wewe hauna maana, mpuuzi. Lakini mbingu inakutambua mpaka majeshi ya malaika yameamriwa, nenda kafanye shughuli za Theodora. Wewe sio mtu mdogo. Inapokuwa balozi anapewa walinzi. Unaona kabisa ana walinzi huku, ana walinzi huku, ana walinzi huku, mabodyguard everywhere. Lakini wewe, my Jesus, Mungu amecommand, ameamuru malaika sio tu wakulinde, lakini washughulike na mambo yako. Kwa viumbe vya mbingu vimeamriwa vifanye kazi kwa mtu aliye duniani mwenye mwili. Viumbe vya mbingu, wewe ni wa kawaida? Yakasakataya. Wewe sio wa kawaida. Kuanzia hapo lazima macho yako yafunguke, uanze kuona mbingu inapokuweka, na hapo ndipo unapopaswa kuanza kujitambua. Oh my God, Jehovah. Kwa malaika, oh, mwambie jirani yako mimi ni mheshimiwa. Kwa malaika wako attention. What do you have? Una nini cha mimi malaika na mimi malaika na mimi malaika na mimi malaika tufanye asubuhi ya leo, mchana wa leo, jioni ya leo, usiku wa leo? Malaika wapo wanataka kufanya mambo yako. Ulimwengu wa giza kule wana mapepo. Wana mapepo, wanatembea nao kwenye mabegi. Lakini wewe, my God, mbingu imesema balozi hawezi kwenda peke yake. Hawezi kwenda peke yake. Nakwambia ukitoka hapa unaenda kituoni pale, malaika wametanda kila mahali, kila mahali, kila mahali. Unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Yako majeshi ya malaika. My God. Muulize mtumishi wa Mungu Elisha, akamfungua macho mtumishi wake, akasema Bwana mfungue macho ili aweze kuona walio upande wetu. Walio upande wetu ni wengi, ni wengi kuliko walio kwenye upande wa adui. Ndio maana mabalozi hawaogopi. Ukishakuwa balozi hamna uoga, hamna kuogopa, iwe usiku iwe mchana, hamna kuogopa, kwa sababu unajua walio upande wako, walio na wewe kwa ajili yako, wana silaha zenye nguvu, wana nguvu kuliko upande wa adui. Rebo sekretari wako malaika, my Jesus. Sasa mabalozi ni wapatanishi. Unapoitwa balozi, wewe ni mpatanishi. Tutasoma maandiko Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 18 mpaka wa 20. Naomba tusome wote.
1, 2, tusome kuanzia mstari wa 18.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
Bwana asifiwe. Sasa mabalozi wana huduma ya upatanisho. Hawa level yao ni ya juu mno, kwa sababu wapo kuwapatanisha watu na Mungu. Oh my God. Yaani mimi hapa nimepewa mandate. Mungu amewekeza ndani yangu rasilimali za mbingu. Amewekeza utajiri na uweza. Ili mimi nikisimama hapa, kuna kitu kinatoka ndani yangu kinampatanisha mtu na Mungu. Alikuwa gizani, alikuwa mchawi, alikuwa kahaba, alikuwa mwizi, jambazi, lakini kuna uwezo ndani yangu. Oh my Jesus. Kuna huduma, kuna ofisi ndani yangu. Nikifungua kinywa, huyu aliyekuwa mbali, aliyekuwa gizani, aliyekuwa kwenye laana, anageuzwa kupatanishwa na Mungu. Hii huduma ukishakuwa balozi tayari iko ndani yako. Kila kitu kiko ndani yako. Very important. Na huyu balozi anapoongea, yale maneno hayawagi ya kwake, kwa sababu Bible inasema Mungu huwa anasii kwa vinywa vya mabalozi. Kwa hayo maneno yanapotoka yana viumbe vya kubadilisha hali ya roho ya mtu aliyekuwa mauti, aliyekuwa amekufa. Oh my God. Hivyo viumbe havionekani na hizo nguvu hazionekani, zinaingia ndani ya roho. Roho iliyokufa inauishwa, inafufuliwa, inafanywa hai, alafu inapatanishwa. Robo seketaya barabara ria basa. Naomba unielewe, hawa mabalozi ndio wamepewa kufanya miujiza mikubwa kupita miujiza mingine yoyote, kumfufua mtu aliyekuwa kifoni katika roho yake awe hai katika Kristo. Huo ndio muujiza namba 1 wa kutisha. Mashetani yote yanauogopa muujiza. Shetani haogopi ukipona tumbo, lakini shetani roho yako ikitoka gizani, shetani ameharibika. Hey, yakabarabasakata yeseketaya baya. Tusome kidogo, tusome kidogo. Mithali 11 mstari wa 30. Sisi ni mabalozi kweli kweli. It is not a joke. For sure you are an ambassador. Aha, hamuamini? Narudia. Nasema huu sio utani. Hii ni kweli mbinguni duniani kwamba wewe ni balozi wa Kristo na umebeba huduma ya upatanisho. Nakwambia waliokuwa katika hali ya kufa wanakwenda kufufuka katika jina la Yesu. Tutasoma Mithali 11:30. Naomba tusome moja, tusome.
Mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima, na mwenye hekima huvuta roho za watu.
Anasema hivi: the fruit of the righteous is a tree of life, And he who is wise captures human lives for God. As a fisher of men, he gathers and receives them for eternity. Hallelujah. Sasa kuna mtu hapa, kuna mtu na jioni ya leo amekaa hapa. Huyu mtu kwa sababu ya ubalozi amepewa ofisi ya upatanisho. Sasa yeye kazi yake anavuta na kukamata na kuleta roho za watu kutoka kifoni, anazileta uzimani. Anatumia neno gumu, anasema kwamba this fisherman captures. Yani anakamata na kuvuta roho. My God, sio unataka au hutaki. Kuna anointing, kuna mafuta, kuna uwezo ndani yako. Mtu amepanga, hajapanga, ana ratiba, ana ratiba, hataki, anataka. Wewe ukitokea una uwezo wa kuvuta roho. Oh my God, sio akili, unavuta roho ambaye ndio mtu mwenyewe, ndio mtu mwenyewe. Hallelujah. Roho ikishavutwa nafsi haibaki. Nafsi ikishavutwa mwili haubaki. Oh my God. Kwa Mungu amempa, oh, hebu jipigie makofi. Jipigie makofi. Mungu amempa balozi ambaye ndio ana ofisi. Yaani tayari una ofisi. Hebu usiniambie una kazi. Usiniambie una kazi. Una ofisi. My God. Ofisi yako ni kubwa mno. Mawaziri wanahitaji. Nakwambia itawaponya mawaziri, inawaponya marais, inawaponya waganga, inawaponya wasomi, inawaponya wenye elimu, inawaponya matajiri, inawaponya wasio na kitu. Oh, una ofisi kubwa kuliko ofisi zote. Oh. Biashara yako ni kuvuta roho kutoka kwenye uharibifu, alafu unaileta kwenye uzima. Oh, yes, ketarabayama. My God. Sasa hii ofisi lazima ifanye kazi. Kwa wale kule wote wanahitaji ofisi ifanye kazi. Sio ngumu, my Jesus. Sio ngumu. Sio wewe. My Jesus. Hicho kitu kiko ndani yako. Sikiliza. Mvuvi akiweka ndoana taa. Ile ndoana ina urimbo. Nakwambia samaki amejipanga hajajipanga, anakuwa kama hana akili, anakuwa kama vile zezeta, lazima aje anaswe na urimbo. Haleluya. Oh, ndivyo ambavyo ulichokibeba. My Jesus, naziona ofisi za kuvuna roho zinafanya kazi ndani yako katika jina la Yesu. Huduma. Sasa, mimi sina huduma. My Jesus. Hauna huduma. Lakini wewe ndio una huduma kubwa. Una huduma kubwa. Oh, una huduma kubwa kuliko huduma za wanadamu. Una huduma kubwa kuliko huduma za watu ambao wanaenda hospitalini kuponywa magonjwa. Huduma yako, my God. Mtu akishatoka mautini, roho yake imetoka mautini, imeingia uzimani, na ugonjwa wake umekufa. Umekufa. Ah, my God. Mashetani wote hawajui cha kufanya, maana roho aliyoikalia imeenda. Imeenda. Oh, nani? Kuna mtu mmoja anaitwa balozi. Anaitwa balozi. Ajipigie makofi kama unaamini.
Naomba unielewe, roho zote zilizoko huko nje tunawajibika nazo, kwa sababu sio wewe. Kuna nguvu ndani yako. Biblia inasema Injili ni uweza wa Mungu, sio uweza wa wanadamu, ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Haleluya. Injili ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu kwa kila aaminie. Kwa hii Injili sio uwezo unaotoka duniani, ni uweza, ni nguvu za Mungu, lakini zimekaa ndani ya mwanadamu, zimekaa na hata sasa zimekaa ndani yako. Na kazi yake, ukifungua kinywa, my dear, ukifungua kinywa, kuna mtu mmoja anatoka kwenye madhabahu ya mauti anaingia uzimani. Anatoka kwenye utawala wa giza anaingia kwenye utawala wa nuru. Anatoka kwa baba wa uongo anaingia kwa baba wa kweli. Lakini kuna mtu mmoja ana ofisi ya kibalozi, anafanya kazi on behalf, mahali pa Mungu, na mambo yanatokea. And this time, haya ndio majira yako, haya ndio majira yako. Roho kuvutwa, roho kuvunwa. Muulize jirani yako, tangu Januari hii huduma imefanya kazi kwa kiwango gani? Mungu ametuamini Februari. Nakwambia hivi, Mungu ametuamini Februari. Wewe kama balozi, popote utakapokwenda utaiona nguvu inatoka ndani yako, na utaona kuna roho zinavutwa, roho zinavunwa, na matunda yako mwenye haki yatakuwa ni mti wa uzima. Matunda yako, matokeo ya maisha yako yatajaa uzima wa Mungu. Oh my God. Kuna thawabu zake, kuna thawabu zake. My Jesus. Fungua Daniel. Daniel 12 mstari wa 3. Tutasoma moja, tusome. Wanaowaongoza wangapi? Hebu tusome tena. Moja tusome.
Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota.
Kule tumesoma wenye hekima huvuta roho za watu. Sasa hao wenye hekima wanaowaongoza wengi kuingia kwenye haki watang'aa. Haleluya. Watang'aa kama nini? Kama nyota milele. Oh my God. Watang'aa, hamna mfifio. Watang'aa, watabeba utukufu mabegani mwao. Watakuwa waheshimiwa, watu wa nafasi. Mabega yao yamejaa nyota, yamejaa nyota. Wana utambulisho wa vyeo kule mbinguni, wataonekana wanastahili kuheshimiwa kwa kuwa wamevuta roho. Sio kaa kanisani, hawaongelee mtu anayekaa kanisani, lakini anayevuna roho ana nafasi yake mpaka mbele ya macho ya Bwana anaongelewa kwamba sio wa kawaida. Jamani, kinachotuweka mpaka sasa hivi ni kuvuna roho. Hizi roho ambazo hatuzivuni zinageuka kuwa madeni. Mungu anasema nimekwambia yule mtu ni mwovu na ukumwambia, anasema damu yake ninaidai mikononi mwako. Ninaidai damu.
Anadai uhai sio kwa mashetani, anadai uhai kwa mabalozi. Kwa sababu nimeweka kila kitu ili umfanye mmoja aingie uzima, na ulikaa kimya, amepotea. Anasema sasa simdai na kudai. Bwana asifiwe. Unajua mzazi wako akiwa hai mtumikie, mtumikie, wekeza, mjali. Siku akifa hujafanya utaumia. Utatafuta kwamba sasa hivi ningefanya, hayupo. Hauhitaji tukifika kule ndio useme kwa nini sikufanya? Uwezo wote nilikuwa nao, kwa nini sikufanya? Yule amepotea, kwa nini sikufanya? Kwa nini sikufanya? Jirani yangu amepotea, ndugu yangu amepotea, mama yangu amepotea, kwa nini sikufanya? Itakuwa too late. Huu muhula ni wa kuvuna roho, asiwepo atakayepotea. Ni muhula wa oh my God, Jehovah. Hebu mpigie Bwana makofi kwa sababu unaweza. Kama balozi, kuwa na mkakati. Kuwa na mkakati, jitoe. Omba neema. Oh my God. Omba nguvu za Mungu. Mkabili kila kiumbe, kila kiumbe, ili asiwepo atakayesema mimi sikusikia. Oh, hakikisha watu wako wote wamesikia. Wewe unajua kwa nini Mungu amekuweka ukae hapo unapokaa? That is divine. It is divine. Ni Mungu ametaka ukae hapo na unawajibika na hizo roho za hao wote, unawajibika. Oh, ampende maneno magumu. Nataka tu niwasifie sifie kila siku, nitawaua. Nakwambia nitawaua. Ni zamu yetu. Living Water. Kuna uwekezaji mkubwa sana ndani yetu. Nakwambia uwekezaji, nyinyi mlioko tu leo hapa mnaweza kupindua ulimwengu. Mnaweza. Mna ujasiri wa ajabu. Mna insight ya ajabu, mna nguvu ya ajabu. Na kuanzia leo kwa jina la Yesu ninawatuma kwenda kuvuna roho katika jina la Yesu. Hakutakuwa na kizuizi cha ndani wala cha nje. Tumezoea grand harvest, the grand harvest. Sasa the grand harvest unakuwa wewe. Wewe mtu mmoja ndio unakuwa grand harvest. Kwa mwezi huu wewe ndio grand harvest mwenyewe. Wewe ndio mkutano mwenyewe. Haleluya. Wewe peke yako unatosha. Unatosha, uhitaji mwingine. Ulicho nacho kinavuta roho. Alafu unakuwa tishio. Haleluya. Balozi, honorable. Yaani unakuwa umeitendea haki. Hata ukitembea mwendo wa madaa, yani inaeleweka mbinguni duniani. Yes. Yes. Kuna roho zimevunwa, kuna roho zimekuja kwa Bwana, kuna roho zimeingia umilele. Lazima atembee majestically, lazima ajivu. Oh, pigie Mungu sherehe na sifa. Sema Roho Mtakatifu, ninakushangilia. Hebu mshangilie Roho Mtakatifu. Shangilia Roho Mtakatifu. Mpigie kelele. Pigie kelele. Pigie kelele kwa mafuta ya ubalozi. Mafuta ya ubalozi. Pigie kelele. Haitakuwepo damu inayodaiwa juu yako. Haitakuwepo damu. Mbingu haikudai damu yoyote. Mbingu inakusherekea. Na uona mng'ao wa nyota, mng'ao wa nyota. Nyota zimekuzingira, nyota mabegani, nyota kwenye paji la uso, nyota kila upande, unang'aa kuliko jua.
Kwamba mimi ni mwenye hekima na mwezi huu na kwenda kuvuta roho za wengi. Mwezi huu maneno yangu yatakuwa na nguvu kama maneno ya Bwana mwenyewe. Ninavuta roho, ninavuta roho, ninavuta roho, ninavuta roho, ninavuta roho. Ninaona hekima ya Mungu ndani yangu inanipa. Omba kwa bidii. Ningekwambia uombe mchumba, ungeomba kwa sauti. Ningekwambia uombe gari, ungeomba kwa sauti. Hii ni ya maana kuliko chochote. Jiombe neema, jiombe neema ya kuvuna roho, ya kuvuna roho. Haya ni majira yako. Uoga umepotea, uoga umepotea, aibu imepotea, aibu imepotea. Sionei haya injili, sionei haya, sionei haya, sionei haya.
Roho Mtakatifu, tuko mbele zako e Bwana, tunasi neema yako Jehova Shama, ni neema yako El Shaddai, neema yako e Bwana, maana ni wewe uliyetuchagua Jehova Shama, ili tuyaseme matendo yako makuu.
Kwenye mitandao nimeenea, kwenye mitandao nimeenea, kazini nimeenea, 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 nimeenea. Oh. Nataka tushikane wawili wawili kwa muda mfupi. Nataka uombe hiyo neema kwa ndugu yako. Omba hiyo neema ya kuwa mvuvi wa watu. Omba hiyo neema ya kuvuta roho, kuvuna roho. Omba hiyo neema ya wengi kuokolewa, wengi kutoka gizani. Omba hiyo neema. Twende mbele za Bwana. Asante Yesu.
Roho Mtakatifu, mbele zako e Bwana, ombi letu ni moja Jehova Shama, tunasi neema ya uwezesho e Bwana, ile neema e Jehova Shama ikaambatane nasi Jehova Shama, kwa ujasiri wa ndani Jehova, tukakutangaze wewe Bwana, tukawalete wengi kwako e Jehova, kama ulivyotutenga e Bwana, kama ulivyotuokoa Jehova Shama, ni majira yetu Jehova.
Asante Roho Mtakatifu. Pigia Mungu makofi kwa ajili ya ndugu. Sema, Roho wa Mungu, mimi ndiye mtendakazi mwenye neema ya kibalozi uliyenijaza hekima. Niko tayari sasa. Kuanzia tarehe ya leo ninajiweka wakfu kama mvuna roho. Kila roho iliyo mbele yangu itatambulishwa katika umilele. Baba, asante kwa kuwa wewe umeniamuru na wewe umenithibitisha, nami nimeipokea, na matokeo ni halisi. Ni roho nyingi zitatoka gizani kuingia uzimani milele na milele. Mpigie Yawe makofi na sifa.